Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika Mastori na Official Lizma. Tushazoea kuona mastaa mbalimbali wakiwapa nafasi mashabiki zao ya kuuliza maswali, na wiki kadhaa tu kupita tuliona Elizabeth Michael Lulu aliwapa nafasi mashabiki zake ya kuuliza maswali, na wengi walimuuliza kuhusiana na ujauzito ambao aliubeba, mtoto ambaye amejifungua, especially jina la mtoto na vinginevyo. So which happened, I'm Official Lizma Lizwa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. Black Angel kutoka Konde Gang Anjella, na yeye jana tuliona aliwapa nafasi fans wake ya kumuuliza maswali. Kuna mtu akamuuliza una miaka mingapi, akajibu 20, na mwingine akamuuliza umetokea mkoa gani Tanzania, akajibu Tanga. Na kuna mwingine akamuuliza lini utaachia ngoma maana tumemisi sana vibe lako. Anjella akajibu subscribe and tune on anytime from now, akimaanisha muda wowote kuanzia sasa ataachia ngoma nyingine. Mwingine akamuuliza unapenda kufanya kolabo na mwanamuziki gani mkubwa? Alafu Anjella akajibu wapo wengi sana, ila kwa sasa huyu hapa, akaweka picha ya Rema. Mwingine akamuuliza una wazo la kutoa goma la mapiano? Anjella akajibu magoma ya mapiano yapo mengi sana, nitaanza nalo moja kwenye EP yangu. Cha kukwambia tu ni kwamba raha ya mastaa kutoa nafasi kwa fansi wao kuuliza maswali na vilevile kuweza kuwajibu ni hii hapa. Namaanisha kwamba jibu linakuwa na fakti zote. Nasema hivi kwa sababu hapa tutegemee kuona EP ya kwanza kutoka kwa Anjella. Yes, yani kama ili swali lilikuwa ni kama swali bila uchokozi, naweza nikasema kitu kama hicho. Maswali ni mengi sana, ila ngoja nikukumbushe kitu. Hivi juzi Anjella aliposti cheni yake mpya kupitia Insta story. Cheni fulani hivi nzuri sana na ina jina lake, imeandikwa Anjella. Ina rangi ya silver. Nafikiri watu pia walikuwa na hamu ya kutaka kujua hii cheni ya Anjella amenunua kiasi gani kwa fedha za Kitanzania, pesa ambayo imetumika kwenye hii cheni na kumilikiwa na Anjella. Na kuna shabiki amemuuliza kuhusiana na hii cheni, na Anjella akamjibu kwamba hiyo cheni amenunua kwa dola za Kimarekani 5,000, ni sawa na shilingi za Kitanzania 11,595,000. So tunaona ni fedha nyingi sana zimetumika, ni zaidi ya milioni 10 mpaka Anjella kuweza kumiliki hiyo cheni. Hiyo ni kwa mujibu wa Anjella mwenyewe anayemiliki hiyo cheni. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. Mastori na Official Lizma kwa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina matawi yake mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam, ina wakufunzi mahiri na vile vile inafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea pale katika mtandao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Mimi napendelea kusema kwa udereva bora. I'm Official Lizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.